Chomoza, a hub of hope.
Mbele yangu ninamshukuru Mungu, nimepata mtumishi wa Mungu anaitwa Komando wa Yesu. Sijawahi kukaa naye chini hata siku moja kuweza kuzungumza naye, lakini leo asubuhi wakati naamka, Roho Mtakatifu akaniongoza nimtafute, na sikujua kwamba nyuma yake ana mengi ambayo amepitia kama history. Of course kila mwanadamu ana mambo ambayo anayapitia na mengi ambayo anayapitia, lakini kubwa lililonisababisha kumuita ni baada ya kutoa wimbo wa Yamebadilika ambao una zaidi ya viewers milioni 21 YouTube. Nikaona wimbo mwingine tena umetoka hivi karibuni, una kama siku 9, Hawanielewi, wa kwake Komando wa Yesu. Nikaona bila shaka niweze kumleta hapa tuweze kuzungumza naye anieleze historia kidogo. Mimi simfahamu kwa undani zaidi, lakini kwa machache ambayo nimewahi kuyasikia nikasema sio mbaya nikikaa naye leo nikizungumza na Komando wa Yesu. Karibu sana mtu wa Mungu.
Asante sana kaka.
Hongera kwa huduma.
Nashukuru, namshukuru Mungu.
Bwana, safari ya Kigoma kuja Dar es Salaam ilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa 2007.
2007.
Yes.
Specific ulikuwa umetoka kuja kufanya kazi huku ama ulikuwa umekuja kumtembelea ndugu ama ulikuwa umekuja kufanya nini huku?
Sikuwa na ndugu hapa Dar es Salaam.
Kakacha masiara.
Kweli, sikuwa na ndugu.
Kabisa, yani sio mjomba wala sio mshikaji.
Hapana. Hapana. Na hata kama walikuwepo washikaji ila sikuwa na mawasiliano nao. Kwa hiyo kifupi ni kwamba sikuwa na mtu ambaye nafahamu.
Ulikuwa huna simu?
Kipindi hiko hapana, nilikuwa sina simu.
Ulikuwa huna simu.
Yes.
Kwa hiyo hebu tuambie safari ilianzaje?
Safari ilianzia pale ambapo nilijikuta ndani yangu nina kipawa lakini hawakisupport. Na kipindi hiko unajua unaweza kuwa na kipawa lakini usijue umeitiwa wapi. Kwa hiyo nilikuwa naimba muziki wowote. Na sasa nyimbo zikitoka hizo za Bongo Flava, yani hata wimbo ukitoka leo ili ujue wimbo unaimbwaje lazima uje kwangu. Yaani nakuwa na ukariri haraka na nauimba vizuri sana ya. Kwa hiyo niliendelea hivyo na nikapenda muziki, lakini kwa kijijini kule unaonekana kama ni uhuni fulani hivi na usapoti na mtu yoyote, na hata shule ikanishinda kabisa. Kwa hiyo nikawa sasa nafanya kazi ya kutengeneza sabuni za magadi. Hizi za Kigoma hizi za wengine wanaita sabuni za mawingu. Ya, kwa hiyo nikawa natengeneza pale, nauza pale station ya train pale Kigoma mjini sasa, lakini mwisho wa siku nasikia kama naweza sikia ndani kuna kitu kinaniambia hivyo, ukienda Dar es Salaam unaweza ukasapotiwa, maana huko ndo wanajua nini maana ya kipaji. Lakini pia ukiangalia wasanii wengi kipindi hiko wanainuka, lazima tu ukifuatilia story yake kwamba anaishi wapi, Dar es Salaam. Kwa hiyo kilinipa nguvu, lakini sasa uwezo wa kuja Dar es Salaam ikawa inanipa changamoto sasa. Na kwanza nikienda nafikia kwa nani, hilo likawa la kwanza, lakini pia nauli nilikuwa sina. Ya, siku hiyo sijui hata ilikuwaje. Si kwamba nilijipanga nikajiandaa labda nichukue hata nguo mbili tatu kwamba naenda Dar es Salaam, hapana. Siku hiyo tu nauza sabuni pale mjini, nikakuta tu ndani yangu kuna kitu kinaniambia hili.
Mjini wapi hapo?
Hapo Kigoma sasa.
Ina pale sehemu panaitwaje?
Panaitwa Ujiji. Yes. Sasa mwisho wa siku tunasikia ndani kuna kitu kinaniambia sasa leo nenda Dar es Salaam. Nikiangalia ina mzigo wa watu, nina sabuni za watu pale bado sijazimaliza, na mfukoni na kama ilikuwa kama 3,500. Sasa nikawa nasikia story kwamba kuna watoto ambao wanaingia kwenye train bila, na kipindi hicho kuna cha kitambulisho, kwa sababu bado nilikuwa bado na umri mdogo, lakini nasikia kwamba kuna watoto huwa wanaingia ndani ya train afu wanajificha kule wapi, chooni kule. Mwisho wa siku mpaka unajikuta umetoboa umefika Dar es Salaam. Kwa hiyo na mimi tu nikawa na imani kwamba nitatoboa nitafika Dar es Salaam kwa hiyo 3,000 yangu na 500. Kwa hiyo sikuwa na nauli kusema ukweli. Kwa hiyo nilidandia treni nikakaa kweli chooni kama kawaida. Yes. Na safari kaanza, basi nikamshukuru Mungu, nikawa nikisikia tu polisi wanakuja na mia kwenye bewa lingine.
Benki nyingine unavuka.
Nikisikia polisi wamekuja hivyo.
TT.
Wale TT wale ya. Kwa hiyo mwisho wa siku nikaja nikakamatwa na polisi. Sasa ilikuwa tunakaribia Dodoma ndo akanikamata. Basi wakanipiga wakanipeleka kule kwenye ofisi zao. Kwa nini umepanda bila nina kweli nilikuwa na makosa, maana kinyume na sheria kupanda bila tiketi au bila nauli ya. Lakini mwisho wa siku nikamwambia mimi naenda Dar es Salaam kufanya muziki, mimi na kipaji. Nilikuwa najiamini sana. Hebu imba, msanii gani wewe, msanii wana ndio polisi hao yani.
Polisi hao sasa.
Nikawaimbia, kweli wakawa wanafurahi. Ha, dogo anaimba, mbona wewe sauti nzuri bwana. Hivi na hivi. Mwisho wa siku huko tena naenda.
Treni inaenda hapo.
Sasa nikajuta tu sasa wamekuwa kama marafiki sasa. Ile hasira ikawatoka sasa, wakawa sasa mwisho wa siku wanatamani niendelee kuwaimbia. Kwa hiyo niliwaimbia mpaka nikajikuta nimefika Dar es Salaam pale Posta kipindi hiko.
Na sasa hivi naona station imehamia pale wapi, sio gerezani sijui, lakini kipindi hiko ilikuwa ni posta.
Mm-hmm.
Kwa nikafika posta, kwanza nilimshukuru Mungu kuiona Dar es Salaam kwa mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza.
Nilimshukuru Mungu. 3,000 yangu kwanza nikanunua miwani. Unajua utoto na naona wasanii wengi wanavaa miwani, kwa nikataka ili kwamba wajue mimi ni msanii, ngoja kwa ninunue miwani. Nikanunua miwani kubwa, nikamalizia hela hapo kwenye miwani kwanza. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa nikawa nikikuta kundi la watu na wauliza studio ziko wapi. Imani yangu ilikuwa inaniambia kwamba studio ndo kuna watu wanahusiana na mambo ya muziki. Kwa hiyo nikifika studio nikiwaimbia watanisaidia. Hiyo ndio ilikuwa ni imani yangu. Lakini nao wauliza na wao pia wanafikiri mimi nina hela ambayo labda nimetoka nazo kijijini, au nimeshafanya tukio kijijini, nimekuja Dar es Salaam kuhangaika hangaika. Kwa hiyo wananipeleka kwenye njia zao nazijua wao ili wanikabe, wasichukue zile hela. Wakinikuta sina hela wananipiga, wananiambia sasa wewe msanii gani huna hata hela. Kwa hiyo sasa nikawa rasmi mtoto wa mtaani kabisa.
Mm.
Ya, nalala popote, na kwa kuwa ni mgeni nikijisikia
Ile siku ya kwanza usiku ulipofika ulilala wapi?
nilala pale pale station ila kwa nje pale.
Kwa nje pale.
Kuna mama alikuwa anauza chai pale.
Mm-hmm.
Kwa hiyo nikamungisha chai, kwa hiyo nikalala kwenye benchi tu pale.
Mm.
Ya mpaka asubuhi. Na nilala pale kama siku mbili, ule mama akakosa uvumilivu, akanambia dogo, siwezi nikakubali uendelee kulala hapa wakati sijui hata nyumbani kwenu wapi, ukapata tatizo hapa kisitakuwa kwangu.
Mm.
Kwa hiyo akanitema, nikaendelea sasa na safari, lakini sijui naenda wapi. Mimi nafuata barabara tu inakoelekea.
Kwa hiyo kutoka pale station wewe unafuata barabara.
Yes.
Kula ilikuwaje? Kuoga ilikuwaje?
Oh, mimi nifanya zaidi ya wiki kabisa, yani sijui kitu kinachoitwa kuoga. Kwa sababu nilikuwa ni mgeni na sijui hata maji yanapatikana wapi. Yeah. Kwa hiyo nafikiri hata ilipofika wakati nikijisikia haja, niliuliza watu wakaniambia kuna sehemu panaitwa Jangwani, kipindi hiyo kuna poli. Kwa hiyo ilikuwa nikijisikia hayo mazingira tu naanza safari, naanza kukimbia kutoka pale ambapo nimejisikia hayo mazingira mpaka kwenye hilo jangwa ambalo linaitwa Jangwani. Ya, kwa hiyo nilisha maisha ambayo yani kifupi Mungu ni mzuri sana. Kwa hiyo ya, kwa hiyo nilisha hayo mazingira zaidi ya
Sana. Lini ulioga? Lini yani ukasema ukapata bafu kuoga? Maana wiki umepitisha hujabadilisha nguo, hujaoga. Kuna siku leo kupata sehemu ukaoga, ulioga kule kule Jangwani?
Kadri ninavyoendelea kuishi Dar es Salaam nakuwa naelekezwa vitu sasa. Kuna sehemu niliambiwa kwamba pale huwa pana huduma ya bafu ya kwa 200 unaoga.
Mhm. Mhm.
Ya, kwa hiyo na kipindi hiko sasa natumia kipawa changu kupata chochote. Nikikuta tu watu wamekaa wawili watatu naanza yani sina hata haja ya kuambiwa kwamba wewe ni msanii au ni kujitambulisha kwa mimi naanza kuimba, na nilikuwa na sauti nzuri ambayo watu walikuwa wanavutiwa nayo. Kwa hiyo mwisho wa siku wakawa wananisupport, wa 200 anarusha, wa 500. Kwa hiyo unakuta hata inafika jioni tayari sikosi hata 3000 4000.
Mm.
Kwa hiyo hata ile 200 ya kwenda sasa kuoga nikawa napata.
Mm.
Ya, nikapata hata hela ya naenda pale Karume nanunua nini mtumba nabadilisha, lakini nikawa sasa ni mtoto tu wa mtaani na hala mtaani, na nilisha maisha nafikiri kama miezi 6 au 8.
Mm.
Ya, ni mtoto wa mtaani tu.
Mm.
Siku moja nikaambiwa kwamba kuna kijiwe cha watoto wa Kigoma tu pale panaitwa pale karibu na maduka vipodozi pale mtaa wa ya Kariakoo, mtaa wa Kibambawe na Jangwani.
Mm. Mm. Kariakoo.
Ya, nikaambiwa pale pana kijiwe cha watoto wa Kigoma tu pale wanalala pale, lakini nao pia wanalala nje, lakini kidogo inakuwa kwamba kuna ndugu zako wa mkoa mmoja.
Mnaongea kile Kigoma kile.
Yes, yes. Kwa hiyo nikapelekwa pale, nikaelekezwa kweli, nikawakuta pale kweli pale, wakapea hapa unakula kwa jasho lako, kula tunalala nje. Kwa hiyo ilikuwa kwamba huyu anaita 1000 1000 mnanunua kwa pamoja, mnakula kwa pamoja. Lakini hakuna kwamba labda kusaidiana, la sio kwamba labda wana ghetto utalala, hapana, yani mnalala nje tu. Nakumbuka kipindi hiko, na kwa kuwa nilikuwa naimba nyimbo za Bongo Flava, nikaambiwa hapo chini tu Jangwani ndo kwa kina Alikiba kipindi hiko.
Mm. Mm.
Nenda labda pengine atakusikia atakusupport. Kwa kweli nikapelekwa na watu pale, sikumkuta Alikiba, nikamkuta Abdu Kiba, na yeye ndo anajitafuta hata hajulikani.
Mm. Mm.
Basi wakana niimbisha pale, unaimba tu unaimba, una kipaji, hebu wimbo mwingine, wimbo mwingine. Mwisho wa siku hakuna kilichoendelea. Nikakubali kwamba kumbe Dar es Salaam si kwamba ukiwa na kipaji unasaidiwa. Kwa hiyo niisha maisha baada ya hapo pale nikatoka tena sasa pale kwa wale ndugu zangu, nikaona hapaeleweki, maana alikuwa na tabia fulani ambazo Mungu ndiye anayejua. Walibidi nitoke pale sasa tena nikarudi tena sehemu za mtaani sasa, nikawa naomba tenda kuosha matairi yale ambayo yameshatumika yale.
Sio wanaita, yani tumeshaelewa matairi ya gari yale.
Tairi la gari yashatumika yale, unayachukua
Yale yameshatumika yale. Sasa unajua yale ya king'ando na yanapata soko. Kwa hiyo mimi kazi yangu ilikuwa nayang'arisha yale. Na nayaosha vizuri, tairi moja napewa 150. Kwa hiyo naosha matairi kadhaa, napata zangu hela hata za kwenda kula makande. Kuna sehemu pale karibu na msikitini pale Kariakoo ya walikuwa wanauza makande 300, napata na hela kidogo ya kununua juisi.
Kariakoo.
Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, niliishi hayo maisha kwa muda mrefu, ikafikia wakati sasa hali ikawa ngumu. Nikawa kama nakata tamaa hata hiyo kuwaimbia watu, nikaa kama nimechoka, maana naona ninachokipata.
Umechoka.
Kweli nilikata tamaa na nikajisikia hali fulani ya kufa kufa. Yaani nikawa hata siwezi kuomba mtu wala siwezi kufanya kazi. Kwa hiyo nilifanya kama siku mbili sijui kitu kinaitwa maji wala chakula. Ya. Ikapelekea sasa nikawa kama mlevi wa kawaida, nalewa kabisa, povu zinatoka mdomoni. Ya, nasikia ndani kabisa kwamba nimefika mwisho. Sasa katika hangaika hangaika ndo kuna baba mmoja anaitwa Badru. Ni mtu ambaye wanakunywa kidogo pale Kariakoo. Alivyoniona, ya yupo.
Yupo mpaka saizi?
Ya yupo. Alivyoniona akagundua kwamba mimi nimelewa. Lakini kwa sababu ya umri wangu ulivyo mdogo akataka nishauri kwamba sitakiwi kulewa, sitakiwi kunywa pombe kwa ule umri wangu, bila kujua kwamba ile sio pombe, ni njaa. Kwa hiyo akaniita akaniuliza, mbona unalewa na bado umri wako bado mdogo? Nikamwambia mimi sijui pombe, hii ni njaa. Njaa ya. Basi akaniagizia chipsi pale nikala, ndo akaniuliza maswali sasa, wewe ni nani, umekuja kufanya nini na unafanya nini? Ndo nikamwambia kweli kwamba mimi sina ndugu hapa zaidi ya kipaji changu. Akasema hapo chini pana studio hapo, ngoja nikupeleke wakusikie. Ndo kwa Amiga Tiger sasa, ndo akina Bob Junior, yes.
Mdogo wake Bob Junior.
Ndo sasa nimefika kwenye ile familia, kusema kweli kwa mara ya kwanza ndo nimeiona studio. Yaani hata yale yote niliyopitia kwanza nikajikuta kama nimevua ule mzigo, kwamba naona kabisa kwamba hiki ndicho kilichonileta Dar es Salaam, hiki ndicho kinachofanya nikubali kuhangaika. Yeah. Kwa hiyo walinipokea wakanisikiliza. Lakini Dar es Salaam si kila mtu anaweza akakuamini na kukupokea, maana wengi washalizwa, siwezi nikalaumu kwa hilo.
Yes, yes.
Ya, wengi washalizwa, unamsaidia mtu lakini mwisho wa siku anakuacha kwenye mataa. Kwa hiyo waliniamini, wakanipokea, wakasema dogo, una kipaji, utakuwa unakuja hapa, tutakuwa tunaangalia namna ya kufanya. Na pale walipogundua nina neema ya utunzi na nilikuwa nina neema pia ya melody. Na waimbaji wengi pale pengine unakuta wengi wana vipaji lakini hawana uwezo wa kuandika na zile melody. Kwa hiyo sasa kazi yangu ilikuwa ni kuwasaidia kuandika na kuwatengenezea melody. Napewa chochote, hata akipewa buku 2000 nashukuru, maana tayari kishanipa chakula. Lakini kulala na hala nje. Sasa nalala nje ya hiyo nyumba kwa sababu siwezi kwenda tena mbali, maana najua mazingira ndio yako hapo hapo ya. Ndipo nilipoanza sasa ukaribu na hiyo familia ambayo nasema mpaka leo naishukuru sana, na Mungu aendelee tu kuilinda, maana kwanza kumbuka ni familia ya upande wa pili.
Wenzetu ni Waislamu.
Yes, ni Waislamu, lakini hawakuangalia hilo, wakanipenda, wakanibeba kama nilivyo.
Walikupenda, wakakubeba.
Na kadri siku zilivyokuwa zinaenda, kadri walivyokuwa nanielewa kiundani na kunijua kindani kwamba huyu mtoto ni mtoto ambaye si kama wale wadokozi, majeuri, waliendelea kunisaidia, wakaanza kunisogeza kwa karibu zaidi. Ilifikia wakati mpaka nikapewa chumba kabisa kwenye hiyo nyumba. Ya nalala.
Nyumba kina nani hiyo?
Hiyo ya sasa ya huyo mama anaitwa Bora, ambaye mama ni dada wa mama yake na Bob Junior. Manake Amiga na Bob Junior ni mtoto wa mama mdogo na mama mkubwa. Sasa hapo nilikuwa kwa mama mkubwa. Ya, kwa hiyo ule mama ndo nikawa nakaa pale kwenye nyumba yake. Kwa hiyo niliishi kwenye maisha yale, namshukuru Mungu maana yalikuwa ni maisha ya ndani ya ndoto yangu. Japokuwa nilikuwa sipati chochote, lakini niko ndani ya ndoto. Hapo ndo pana studio. Kwa hiyo mimi niona hapo nimemaliza. Kwanza mengine anajua Mungu. Kwa hiyo niliendelea kuwasaidia wasanii wengi sana sana ambao wengine wana majina, wengine wana majina, wengine huwa wanasema kabisa kwa sababu wanasema kwa sababu alionisaidia kitu anaitwa ya Mungu. Maana mimi jina langu naitwa ya Mungu mengi ndio jina langu.
Halisi kabisa, ukiachana na komando wa Yesu ya Mungu mengi.
Ya la kuzaliwa kabisa. Ya la kuzaliwa kabisa. Yes. Ya, kwa hiyo mwisho wa siku ilifika wakati sasa nikaambatana nao hata kwenye imani. Nikaambatana hata kwenye imani, nikasema sasa hapa hao ndio wananisaidia. Ngoja tu niambatane nao. Kwa hiyo hata jina nibadilishwa nikanaitwa Ramadhani. Yes.
Na mimi nikakubaliana na hilo kwa sababu ndio watu ambao wananisaidia.
Ndio.
Yes.
Huna jinsi kwa kipindi hicho.
Sina jinsi. Kwa hiyo endelea hivyo, na kadri siku ilivyoenda nikaanza sasa kurekodi na nyimbo zangu sasa za Bongo Flava sasa.
Za Bongo Flava.
Yeah. Nakumbuka nilikuwa nahangaika na kuja mpaka Clouds. Yeah, naleta nyimbo pale.
Wapi? Hazitoki.
Sasa unajua process hujui kwamba wanaanziaga wapi. Kwa mimi nafika tu pale naambiwa nyimbo, na kipindi ilikuwa ukiwa na nyimbo naambiwa leta Clouds. Ya, kwa nilikuwa naleta pale nafikiri labda majibu utapewa hapo hapo, labda wimbo umepita au utasaidiwa, nashangaa nakaa tu pale sipati majibu na narudi hivyo. Alafu kumbuka natoka Kariakoo mpaka Clouds kwa mguu, sio kama natumia basi.
Haiwezekani.
Haki ya Mungu. Kwa mguu.
Unaamka asubuhi unatembea mdogo mdogo kutoka Kariakoo mpaka Mikocheni.
Yes. Yes. Na narudi. Sasa hicho kitu ndio kinaniumiza kwamba nimeenda alafu nimerudi alafu sina majibu yoyote. Naona, lakini mwisho wa siku nikasema labda ni wakati haujafika, na kweli labda nyimbo nyingi, na kwa pale nyimbo zilikuwa zinakuja nyingi sana za underground. Ya, kwa niendelea kupambana hivyo. Sasa wokovu ndo kanikuta katika mazingira ambayo mpaka leo huwa sielewi ilikuwaje. Kwa sababu baba yetu huyu anaitwa Mwakasege.
Mwalimu Mwakasege.
Mwalimu Mwakasege huwa anafanya matukio pale Jangwani.
Jangwani.
Yes. Sasa kipindi hiko tena akafanya tukio. Sasa nishakuwa na imani ya kutokuamini wale wao wanaomba kwa sauti kubwa, wanaodondoka wale, nikawa siamini, naona kama vile ni maigizo fulani ya.
Naona kama mbona kama maigizo
Kwa hiyo yeah, kwa hiyo ilikuwa kama ni sehemu yangu ya kuenjoy tu kwenda kuwatazama.
wajanja wajanja.
Yeah, kipindi hiko.
Na pale na Kariakoo ilikuwa rahisi. Unashuka tu pale, unashuka pale Jangwani.
Tena ilikuwa ni karibu kabisa, yani hata speaker unazisikia kabisa, wa mahubiri, waimbaji unawasikia ya.
Wakati wanahubiri.
Kwa hiyo nikasema ngoja kwanza leo niende tena nikashangae walokole.
Kumbe unaenda kushangazwa na Mungu.
Sasa siku hiyo, na unajua anayeshangaa asogei sana pale, anakaa kama pembe pembeni. Kwa mimi nilikuwa pembezoni tu hivi natupa tu macho kule. Nakumbuka kuna wimbo mpaka leo naukumbuka. Salama salama rohoni, ule wimbo na ule wimbo mpaka leo utatoka kichwani kwangu.
Rohoni.
Huo ndio ulikuwa wimbo ambao alikuwa anautumia wakati sasa wa kwenda kwenye maombi, kipindi cha maombi. Wakati wimbo unaimba nasikia kama ndani kuna kitu fulani sikielewi kwenye kichwa changu. Sikielewi, naona kama kuna tofauti. Sasa mwisho wa siku nikasikia hicho kitu ndani yangu, hicho kitu ndani yangu, nikasema ni hali ya kawaida tu. Ilipofika kwenye maombi, sikujua ni kitu gani kilinitokea, lakini nilipata fahamu tu kwamba kuna mtu ameniwekea mkono ananiombea, niko madhabahuni, lakini kilichonitoa kule sijui. Yaani kama nilipoteza fahamu sikuelewa. Nilikuja kuhadisiwa kwamba ulipoteza fahamu, wakakuchukua wakakuleta hapa madhabahuni wakawa nakuombea. Kwa nikapata nilifahamu pale, nikaona ninaombewa, naombewa, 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 nimeloa jasho. Nikasema hapa ni kitu gani kimetokea, sikuelewa. Baada hapo ilibidi nirudi nyumbani, kaona tu ni hali ya kawaida. Ni kwamba kimetokea tu. Ngoja niendelee mambo yangu. Lakini kaka yangu, kuanzia hapo nikaona mabadiliko. Nikiletewa nyimbo za kutunga na Bongo Flava, kuna baadhi ya maneno naanza kuyabagua. Maana Bongo Flava wana maneno yao ambayo hata ya matusi twende. Sasa ilifika wakati sasa mbona kama hili neno lina ukakasi? Kwa nini tusilibadilishe, badala ya kuwa hivi tukalifanya hivi ili liwe kawaida? Akasema no, takiwa upite humo humo. Wakati kipindi cha nyuma mimi nilikuwa napita. Sasa nikaa kama naanza kubagua baadhi ya maneno. Mwisho wa siku wakawa wananishangaa, mbona kama umebadilika? Mbona kama sio yule tena? Lakini nikaendelea hivyo, ndo kinachonipa chakula. Mwisho wa siku nakumbuka nilipewa mpaka ofa na wimbo na Bob Junior. Mpaka leo nafikiri kama nasikia hiki kipindi anakumbuka, alinipa ofa kwenda kurekodi pale Sharobaro wimbo mmoja, na akawa na plan sasa ya usupport sasa utoke. Lakini hicho kitu kishaingia ndani yangu sasa. Wimbo ni rekodi kweli. Lakini mwisho wa siku nikasikia tu ndani kwamba fanya maamuzi, muimbie Yesu. Sasa shida ni kwamba nikimwimbia Yesu nani atanisapoti?
Nani atanisapoti
Ilikuwa hiyo ndio shida. Lakini ilipofika wakati sikuangalia hayo, nikabidi niwaambie ukweli bila kuficha mida ya jioni kwamba mimi naona kuanzia sasa nataka nimtumikie Yesu.
bila kuficha?
Kweli wakafikiri utani mara ya kwanza. Mara ya pili wakaona niko serious. Ya, wakasema kwamba okay, sasa kwa sababu umeamua kufanya hivyo basi pambana maisha yako. Si kwamba walinifukuza, ila mimi tu niliona kabisa kwamba hapa kwa tayari kushakuwa kuna mipaka. Sitakuwa na amani nao tena. Na pengine watu nisupport, ngoja hata nirudi wapi? Mtaani.
Tani.
Kwa tayari ilibidi nirudi mtaani. Ndio maisha kama mabaya kuliko yale ya kwanza.
Kwa sababu si umempokea Kristo ndani.
Kwa sababu yes, yani ndio kama baba, kwa sababu nimeshaonja, najua chips kuku, najua chips mayai, najua kulala pazuri.
Bato inaanza. Pakulala papo.
Alafu tena unaanza tena maisha, na hata wale ambao walikuona ulikuwa kwenye mazingira yale wanaanza kukucheka.
Mmoja.
Pale, kwa nini umeharibu? Mimi ningekuwa mimi naomba Mungu angenipa bahati kama hiyo. Kwa mwisho wa siku sasa ndo maisha yalikuwa mabaya zaidi. Nilikosa pa kulala. Nashukuru Mungu aliwafukuza watu kule mabondeni, wakati wale watu wanafukuzwa wanapelekwa Magugu pande sijui kwa sababu mafuriko. Mimi nyumba zao zile ndo zilikuwa za kwangu sasa.
Zile za pale wapi Jangwani.
Za maji zile Jangwani pale. Yes.
Wewe ndio ulikuwa unakwenda kulala pale.
Sasa mle ndilikuwa ndo geto zangu. Sasa pale yeye ndo nilikuwa nalala mimi sasa. Yaani walivyokimbia maji mimi ndo nikaingia mle, kwa sababu walikuwa na style ya kuinua vifusi kwenye baadhi ya vyumba. Kwa hiyo unakuta kweli unaingia kwenye nyumba maji, lakini ikifika kwenye chumba fulani wameweka kifusi, kwa hiyo kumeinuka kidogo. Kwa hiyo mimi nilikuwa nalala mle ndani sasa. Ndo nianza kulala sasa.
Mwaka gani unakumbuka mwaka hapo kidogo? Ukumbuke.
Sasa hapo nafikiri nishaanza kuimba.
Ushaanza kuimba
Ya, nafikiri hapo nimeruka tu kwenda kwenye hatua nyingine, lakini nilikuwa nishaanza kuimba na tayari naitwa Komando wa Yesu.
Kuna hatua nyingine. Sawa sawa.
Ya, lakini
Wimbo uko ushatoka huwa yamebadilika?
bado ya lakini naitwa Komando wa Yesu kwa sababu Komando wa Yesu ni wimbo.
Bado bado. Lakini wanakuita Komando wa Yesu kama jina. Ni wimbo.
Ni wimbo. Yaani wakati na rekodi nyimbo, kuna wimbo nilirekodi kwa sababu baada ya hapo Blow ambaye tu Amiga, kuishi vizuri ni kitu kizuri sana. Niambia dogo, pamoja na kwamba tayari una maisha yako, lakini nitakusaidia kuwa na rekodi nyimbo moja moja hapa. Kwa nikawa na rekodi lakini sikai pale na rekodi tu. Kwa hiyo ndio nikarekodi wimbo unaitwa Komando. Mimi ni komando, mimi ni askari. Huo wimbo ndo kapendwa pale kanisa la Miti wa Baraka. Yeah, huo wimbo ulivyopendwa watu wakawa wanautumia ule wimbo sasa. Lile jina la ya Mungu Mengi wakawa wanalifukia, wanatumia ile jina la Komando.
Wana la Komando.
Tuimbie Komando bwana, leo tuimbie Komando. Kwa hiyo Komando Komando kila nikilikataa ndo hivyo hivyo naendelea kubaki hapo hapo. Yeah. Kwa hiyo lakini wakati naishi maisha watu hawajui kiundani kwamba naishi mazingira gani. Walikuwa hawajui. Na nilikuwa sina tabia ya kumlilia mtu, maana unajua nilikuwa na imani fulani kwamba Mungu ndiye aliyeniita, yeye ndo atakayejua. Kwa hiyo ilikuwa wanaweza wakaniona Jumapili nafanya vizuri na bariki watu, lakini hawajui kwamba nyumba ya pili hapa chini ya maji ndo ninapolala hapo, mbu za kwangu, kila kitu cha kwangu.
Bondeni.
Siri yangu mimi na Mungu wangu. Nguo nalaza kwa washikaji. Kwa hiyo napitia, navaa kasuti kazuri, lakini kulala nalala mazingira hayo. Kwa hiyo niliishi hayo mazingira kwa muda mrefu pia.
Ilifika mwaka unaishi maeneo hayo?
Hapana, lakini miezi 6 ilifika.
Ni miezi kadhaa, sita ilifika ukiwa unalala hapo.
Ilifika. Yes.
Ina maana wewe usiku mbu ni wako, mvua ikinyesha.
Yes. Mungu ni mzuri sana. Naangalia nyumba nyingine pale, nyumba ni nyingi ambazo zimeachwa.
Kwa unaangalia nyumba nyingine hajasika sana, bati lipo, unaenda unakaa hapo.
Ambao bado hawajaathirika sana. Yes. Yes. Yes.
Unajikinga.
Yes.
Tufupitishe somo yake, unaona una vingi sana ulivyovipitia. Yamebadilika ilianziaje? Ilikujaje kujaje na ulirekodi wapi? Na je, kipindi hicho ulikuwa unakaa wapi?
Okay. Imebadilika tayari, nilikuta niko kwenye hatua nyingine ambayo namshukuru Mungu maana nilikuta tayari hata nina familia.
Sasa hizi una familia?
Mimi na mke na mtoto.
Komando kweli?
Kabisa.
Umeoa mwaka gani?
Na miaka 5 kwenye ndoa.
Ulioa mwaka gani?
Si sasa si 17, 10, lakini nina miaka 5 kwenye ndoa.
Una miaka 5 kwenye ndoa kutoka sasa.
Yes. Yes.
Na ulifungia ndoa wapi?
Hapa hapa Dar es Salaam.
Kanisa ni wapi?
La maisha ya ushindi pale.
Maisha ya Ushindi kwa external kwa nani?
External.
Kwa John Saidi pale, kakaangu yule kabisa.
John Said. Yeah, yes. Yes.
Ndipo ulipofungia maisha ndoa pale.
Yes.
Na Mungu akakupatia mke.
Yes.
Ni safari ndefu sana ise.
Yeah. Kwa sasa yamebadilika, nimerekodi kabla sijaoa, lakini nimekuja kutoka nimeshakuwa na miaka 5 kwenye ndoa.
Aha.
Yeah. Kwa hiyo yamebadilika, nilirekodi audio nikaiachia, na kipindi hiko nyimbo zinatoka tu kawaida, kuna zinatembea kawaida, nikaachana nayo.
Aha.
Maisha yakaendelea, nikaendelea kutoa nyimbo zingine. Sasa baada ya hapo sasa ndo nikakutana na Madam Martha Dodoma kwenye mkutano. Ya, akasema dogo, huwa anabarikiwa na huduma yako hivyo unajua? Nikasema sijui. Akasema huwa anabarikiwa sana. Tukirudi Dar es Salaam nitakupa zawadi ya kuimba na wimbo mmoja. Kwanza nikashukuru kwa sababu ni mtu ambaye amenitangulia, ni mwimbaji ambaye amenitangulia, na waimbaji waliotangulia wanatamani wewe uliye chini ndo uwafuate. Kwa hiyo kwanza nilimshukuru kwa hiyo hekima. Na kwa nilipofika Dar es Salaam, kama nilivyosema kwamba ni studio ya nyumbani, sikuhangaika. Nilimuita studio tukarekodi. Sasa nikaurudia tena ule ule huo wimbo wa miaka 5 iliyopita.
Iliyopita.
Ya, kwa hiyo nilirudia, hakuna nilichoongeza kusema kweli ya. Kwa hiyo nilirudia sasa, labda niliongeza kitu, lakini nikaimba ule ule na nikautoa.
Baada ya miezi 6 unatembea tu kawaida kwa wakati wa Mungu sasa. Ndio nikawa napigiwa tu simu, Komando wa Yesu, ingia TikTok. Sasa TikTok nilikuwa sijui kuitumia na sielewi kitu kinaitwa TikTok. Kwa hiyo kwa ingia TikTok, wimbo wako unatembea, wimbo wako watu wanafanyia challenge. Ndio nikaingia TikTok, ndio nikakuta kule challenge zinaendelea. Yamebadilika, yamebadilika, yamebadilika. Nikiangalia huko kwenye YouTube, naona wimbo si kwamba kutembea, yani wimbo kama unaruka, yani kama una yani unajua kuna wimbo kutembea na kuna wimbo kama unapaa hivi.
Kama unapaa hivi.
Sasa ule kama unapaa naona tu yani M M M, sasa hiki ni kitu gani?
Viewers M M.
Na hapo ndo Mungu akabadilisha maisha yangu na mpaka sasa namtukuza Mungu.
Haleluya.
Yes.
Katika maisha yako hayo yote kuna wakati ukikaa hivi ukiuliwahi kuambia wazazi wako, mama, jinsi ambavyo ulihangaika hapa mjini? Na je, kipindi ambacho unapitia wazazi wako walikuwa wanajua hilo?
Hapana. Hapana. Walikuwa wajui, na ikifika sikukuu najitahidi na watumia kazawadi, wanaelewa mtoto ana maisha mazuri, kwa sababu hayo ni maisha ambayo nimejichagulia. Unajua unalalamika kama uliaga nyumbani vizuri. Kwanza sikuaga, nilitoroka. Lakini pia ni watu ambao walikuwa wasapoti kitu kinachoitwa mimi kuimba. Si walaumu kwa sababu nilikuwa naimba nyimbo ambazo si za kumtukuza Mungu. Kwa hiyo yale maisha ambayo nilikuwa nayaishi Dar es Salaam mpaka leo napoongea na wewe hapa sijawahi kuhadisia na wajui. Kwa sababu nitamlalamikia kwani wamenituma wao.
Hawaja kutuma.
Yes.
Lini ulijisikia furaha baada ya kupata hela? Yani hela umeishika hela, ilikuwa ni shilingi ngapi? Siku ambayo unasema nimepata hii hela mimi ya Mungu nyingi mimi.
Mimi nafikiri kwenye yamebadilika. Baada ya huo wimbo kutoka yamebadilika, nimepata hela ambayo kweli nilimtukuza Mungu. Ya, siwezi kusema ni ngapi, lakini ilikuwa ni hela nyingi ambayo ilinipa hata usafiri. Ilinipa vitu vingi sana, na nakumbuka nilikusanya kule Kenya, maana mimi Kenya ni kama nyumbani kwa sasa. Nimetengeneza kibali kikubwa sana. Maana hata yamebadilika ilianza kwanza kule Kenya.
Nakumbuka ilianza Kenya.
Ilianza kwanza kuiti Kenya, ndo nyumbani tukaipokea. Na hata hii ambayo kwa sasa inafanya vizuri, hawanielewi, nao pia imeanzia huko. Alafu sasa nyumbani tumeanza kuipokea. Kwa hiyo namtukuza Mungu kwa hiyo neema.
Okay.
Yes.
Hongera sana.
Yes.
Yamebadilika ikakupa maisha, ukanunua gari. Ukanunua gari. Yamebadilika, yalikukuta huko tayari ndani ya ndoa.
Ya ndio.
Yalikukuta huko ndani ya ndoa.
Ya.
Kwa hiyo yamebadilika, yalikukuta ndani ya ndoa. Sasa hivi kuna wimbo ambao nimeuona tu, nilivyosikiliza tu, Mungu amenipa neema ya kusikiliza, nikisikiliza nyimbo sisikilize mara mbili. Yaani ikipiga tu hapo mwanzo nasema this is hit song. Hii ni nyimbo ambayo itamfikisha mbali mtumishi. Hawanielewi ina viewers sasa hivi 121,000. Ina siku ya 9 toka umeiweka YouTube. Ulipata wapi hiyo revelation? Ulipata wapi hayo maono na ukachukua peni na kuandika? Ama ulienda tu studio ukafika ukaanza tu tikiri tikiri, au ulikuwa hiko kichwani?
Hawanielewi.
Idea ilitoka wapi?
Hawanielewi imetokana na misingi ya huduma, yaani ambavyo ninavyoendesha huduma mimi. Misingi ndio imenipa hiyo idea na hilo wazo, na nikaona niwapelekee. Maana si kila wazo ambalo unaweza likakufanya uingie studio. Lakini hiyo niliona kama vile ngoja nifanye kitu kama hicho, niingie studio. Mimi ni mwimbaji ambaye yani pamoja na yote unayoyaona niko peke yangu. Ya maisha sina mtu yote nyuma yangu. Nafikiri labda familia yangu ndo labda ndo supporter asilimia kubwa. Maana nikipata mtu kama wewe uliyenipigia simu na kunisupport, namtukuza Mungu. Sinaga watu nyuma yangu, inamaanisha management au watu wote kusema labda nikitoa wimbo tunakaa chini tufanye hichi. Wala sijawahi kufanya promotion. Nyimbo zote kuanzia Yamebadilika basi.
Ni Yesu Kristo mwenyewe.
Sasa sisi ambao tunafanya huduma katika misingi yetu tunapitia vingi sana. Wewe ndio unajua nimeitwa. Wewe ndio unajua nina kitu ndani yangu, lakini wanadamu hawakuelewa.
Hawajui.
Kwa hiyo ilifikia wakati wakati nimetoa Yamebadilika, watu wengi hawakuelewa. Walifikiri labda imetokea tu, labda hivi, yani hivyo, lakini hawakuelewa kiundani. Yeah, na mimi ni mtu ambaye nafanya huduma ya kujishusha sana. Nasema kujishusha kwa sababu ndivyo wanavyoniambia watu kwamba umeshuka sana. Ni mtu ambaye niko simple sana. Sasa kupitia ule usimple, ule kushuka sana, huwa napigwa vita sana kupitia kule kushuka sana. Nikisema kushuka, Maanisha naweza nikapita hapo usijue kama ndio yule komando aliyeimba mambo yamebadilika, kwa sababu kila mmoja ni rafiki yangu, kila mmoja anamuona, alafu waimbaji awe mkubwa awe mdogo, wote nanyenyekea kwao. Na yani naona mimi si kitu. Hata tukienda upande wa mialiko ni hivyo hivyo. Kitu ambacho wenzangu wanaweza wasikanyage wakasema kwamba siwezi kufanya hiki kitu kwa sababu ya nafasi Mungu alinipa, mimi naweza nikaenda nikafanya. Sasa kupitia kule kushuka ndo wengine wasioelewa nini maana ya kushuka wanakupiga kupitia kwa kushuka kwako. Tulichukulia kwamba ni labda ni superstar, ni mwimbaji fulani, lakini mbona simple tu. Wengine wanakupiga kupitia kule kushuka. Sasa kuna wakati unaweza ukatamani au na mimi niwe kama akina fulani, sasa niwaonyeshe mabao kwamba mimi ndiye komando wa Yesu. Lakini kuna kitu kinakwambia ndani, hapana, hawakuelewi tu. Shida ni kwamba hawakuelewi. Ila mimi Mungu nakuelewa zaidi.
Du! Ndio message ipo tokea hapo.
Ndio message ilikotokea.
Naomba nikupe mkono kaka. Du!
Yes. Kwa hiyo hicho ndicho kilichotokea. Yaani kuna wakati kweli nilibidi, yani kuna wakati ubinadamu uliingia nikasema hao na mimi sasa nitake kuonyesha kwamba mimi ndio komando. Niwe na misingi yangu, niwe na process zangu, niwe na watu wa kuongea nao, niwe na watu ambao siwezi kuongea nao. Nifanye nini? Labda ndo pengine kuna heshima itakuja, kuna uthamani utakuja. Lakini kuna kitu nikasikia ndani kwamba hapana, wao hawakuelewi, mimi nakuelewa. Nikapata hiyo message, nilikuwa nimeingia studio na nikaimba kwa hisia, nikiwa na maana kabisa kwamba najiongelea mimi kwamba wanadamu hawanielewi, ila Mungu unanielewa zaidi.
Haiwezekani. Hebu nipe kidogo.
Okay, wimbo unaanza kwamba nimejitetea kadri ninavyoweza, kilichotokea nimeshakieleza, ni kweli sijafanya, wanasema nadanganya, nimekula na viapo hawanielewi. Nikasema nilie, sindo ni karibu kabisa, nikajikaza kiume, nikaitwa jeuri yote tisa. Ukweli na uongo na ujua mimi, kimbembe ni wa kuniamini mpaka kesho hawanielewi. Wanijua zaidi ya wanavyonijua, wanielewa zaidi ya wanavyonielewa. Wanadamu hawanielewi, yoyoyo hawanielewi. Dunia iko bize hainielewi, yoyoyo hawanielewi. Ambapo sasa kipindi kimetembea sasa ni kwamba naona wajitutumua kumfurahisha mwanadamu, nani amekwambia nakupa pole sana, wenzako wameumia, mioyo imejazwa sumu, ona wanalia usiku mchana. Oh, unayemwegemea na wenzangu kapu. Ah, mwanadamu ni mwanadamu tu, msaada wetu unatoka juu, wa kumwamini ni Mungu tu. Sasa hicho ndio kipande ambacho kimetembea sana.
Da, bwana mimi niliza hata kuendelea na shida bwana. Anyways, Komando, Mungu akutie mafuta sana na Mungu aendelee kukupa unyenyekevu.
Amen.
Ya, umenigusa maisha yangu kwa sababu wakati fulani tunakuwa tunamtegemea sana mwanadamu, afu mwanadamu anakuumiza kwa namna moja au nyingine, unaumia, yani unaumia. Lakini Biblia inasema amtegemeaye mwanadamu amelaaniwa,
Yes.
na haikudanganya. Hii kitu, hii nyimbo ninakuapia leo, nakwambia hili neno la kinabii. Hii nyimbo itakujengea nyumba.
Amen.
Take it from me.
Amen.
Na itakupeleka kukutana na wakuu. Inawezekana ni viongozi wa serikali, watu maarufu, watu mashuhuri.
Amen.
Endelea tu kunyenyekea brother.
Amen.
Mungu ana kusudi la kuwanyanyua waimbaji kizazi kingine kwa wakati wake. Umetaja historia yako, kuna mengi ambayo umeyapitia magumu, yani unavyoyaongea hapa mtu anaweza akazani ni siku moja, lakini ni miaka hapa imepita imepita mpaka Mungu amekupatia tena na mke. Na namuomba huyu mke aliyekupatia habebe hicho kitu ulichokuwa nacho. Asipokijua akakwazika, narudia neno la kinabii, itakula kwake. Kwa sababu Mungu siku zote huwa anamchagua mtu. Na Mungu ninavyomjua, akikuchagua ikatokea mwanadamu mwingine komando akaingilia kati kuharibu hilo agano lake, Mungu kumuondoa ni kitu cha rahisi. Na hajali, haijalishi. Mungu huwa anamuondoa huyo mtu.
Kwa sababu ana kusudi na wewe. Hongera katika hilo. Nimeona umefanya video.
Asante sana.
Hongera sana, lakini sijui, lakini natamani ndani mwangu, haya mawazo yangu, kama nasikia kuna wengi hawamuelewi Mungu. Kama itakupendeza huko baadaye ukiweza kufanya remix, ukampata mtumishi mmoja wa kike wa kiume akaingia na wewe, alafu ukaifanya kwa ukubwa zaidi, kwa maana ya kuinvest, kutafuta directors wakubwa. Usiogope kutoa hela. Kama uliweza kuya sacrifice maisha yako jangwani, usiogope kusacrifice fedha yako kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Amen.
Wengi wanatoa hela kwa waganga mamilioni ya mapesa, lakini usiogope kuinvest kwenye kazi ya Mungu. The way unavyoinvest, unavyompa Mungu utukufu kwa kutengeneza kitu kikubwa, brother, Mungu atakuinua kuliko, kwa sababu Mungu anapenda kupewa vitu vizuri sana.
Amen.
Hongera sana katika hilo. Nimeona wimbo umependwa sasa hivi, challenge imekubwa TikTok. Wewe mwenyewe unajisikiaje ukiona hivi?
Kwanza inanipa moyo, inanifariji na naamini kwamba kweli yote inawezekana. Unaweza kumfanya Mungu kila kitu na kweli na yeye akawa kweli kila kitu. Kwa sababu yeye ndo promotion yangu, yeye ndo promoter, yeye ndo kila kitu. Yaani nilimpa jukumu hilo Mungu. Na kweli naona aniangushe kwa sababu challenge hawafanyi. Unajua kuna wimbo ukitoa wanafanya challenge, yani age yako, vijana wenzako. Na hata amebadilika, alifanya challenge watu wengi, lakini asilimia kubwa ilikuwa yani kama, lakini utofauti wa hii hawanielewi. Naona challenge zinafanywa na watu wazima ambao wengine wanaenda kwenye uzee, wanafanyia kama, yani wanatumia kama kushauri watoto wao. Na ni challenge na unaona ziko hivyo. Yani unakuta na challenge nyingi si za mtu mmoja, unakuta mtu amekaa na familia. Kama yani anatumia wimbo kama kushauri na kuambia familia maisha yalivyo. Kwangu mimi nimeona ni kitu kikubwa sana. Nikisoma zile comment za machozi ambazo zimejaa pale YouTube na kwenye mitandao mingine, endelea kumtukuza Mungu. Na Mungu ni mzuri.
Amen.
Yes.
Baba yako wa kiroho sasa hivi ni nani hapa?
Babangu wa kiroho, askofu ni huyo ambaye nimekuambia ni John Saidi, lakini mimi niko kwenye tawi lake ambao liko pale Buguruni, na mchungaji anaitwa Msafiri Elias Sondogo.
John Saidi.
Ya, huyo ndo babangu wa kiroho.
Mungu amekupa watoto wangapi sasa?
Mtoto bado ni mmoja.
Mtoto bado ni mmoja.
Ya, nilibidi kwanza nimtulize mke wangu, maana alimpata kwa njia ya operation.
Utulie kwanza. Okay.
Kwa hiyo ilibidi kwanza nimpumzishe, ila wengine sasa ndo wako njiani.
Ubarikiwe sana Komando.
Asante sana.
Next time tutafanya kwa ukubwa zaidi. Ndani mwangu nasikia kushawishika kufanya kitu kikubwa sana kwako, ili watu waweze kujifunza na watu watampokea Kristo. Take it for me. I promise you utafanya kitu kikubwa kwako na kitakuwa ni baraka kwa kila ambaye atamtazama Komando wa Yesu kwenye maisha yake, kwenye maisha yako. Kitakuwa ni baraka kubwa. Mimi nakushukuru sana. Ninaomba tu anytime ukitaka sapoti ya Chomoza, mlango uko wazi.
Amen. Nashukuru sana.
Mlango uko wazi.
Nashukuru sana.
Karibu sana. Una labda jambo lolote la mwisho la kumalizia hapa la kusema kwa ajili ya watu ambao wanakufuatilia, lakini kwa mtu ambao unataka kumtia moyo kupitia Hawanielewi?
Asante. Mimi kwanza nipende kuzungumza na waimbaji wenzangu ambao bado wanatafuta Mungu afanye kitu. Sana sana sio hao ambao hata Mungu ashafanya njia, kwa wale ambao wanatafuta njia kama ambavyo nilikuwa natafuta mimi. Mimi ni washauri tu kwamba anayemuinua mtu ni Mungu. Ya, Mungu anaweza akamtumia mwanadamu, sikatai. Hata hizi management pia zinainua, lakini kama ni mpango wa Mungu huwa inakuwa hivyo. Kama si mpango wa Mungu inaweza ikawa tofauti na ulivyotegemea mwimbaji. Kwa hiyo tumwamini Mungu kuliko kitu chochote. Lakini pia unapoenda studio, unapotunga nyimbo zako, 100% kwanza fanya kwamba hii ni kazi ya Mungu. Hiyo iwe 100%. Hiyo pesa ipo tu. Yaani pesa ipo. Mimi mtumishi wa Mungu hata hivi ninapoongea nayo hapa nafanya kazi ya Mungu, lakini ndani yangu najua pia nataka pesa. Huo ni ukweli ambao hatuwezi tukaupinga, lakini kuna waimbaji ambao hiyo pesa ndo namba moja. Yaani mpaka anaenda studio hata utunzi wake anatunga kwa sababu ya pesa. Maana hata ile pesa ndo inampa idea kwamba nitaandika hivi, nitafanya hivi, hiyo pesa itakuja. Nyimbo kama hizo 100% ni za muda mfupi sana, kwa sababu pesa itakapoisha nguvu na wimbo nao unaisha nguvu.
Lakini tukimwamini Mungu atakupa wimbo wa maisha yote. Kuna wakina Solomon Mukubwa mpaka leo anaalikwa tu kwa wimbo mmoja, Mungu wetu mwenye nguvu. Huo ndio unamwalika, lakini wimbo ambao tumeusikia tukiwa wadogo. Kwa hiyo tuwekeze sana katika kumwamini Mungu, alafu hiyo pesa ipo tu. Mimi hapa nilipo kweli Mungu ananipa sasa pesa, nashukuru. Si kwamba ananipa pesa nyingi, lakini at least sina wasiwasi wa kula chakula ninachokitaka mimi. Lakini si kwamba hiyo hela imekuja tu, nimesota zaidi ya miaka 10 nafanya kazi ya Mungu, napelekwa mikoani huko kwenye mikutano, unarudi na karanga. Kama ni msimu wa karanga ndo bahasha yako, unarudi nayo nyumbani. Kama ni msimu wa embe unarudi na embe nyumbani. Lakini umeenda kufanya kazi ya Mungu wiki au wiki mbili. Lakini leo hii sijui kama kuna mtu atanipa hizo karanga kama bahasha. Hatajipanga kwa sababu kuna wakati Mungu sasa Mungu ameshafanya kitu. Kwa hiyo tufanye kwanza kazi ya Mungu tukiamini Mungu ndiye anainua, ndiye anayetoa hata hiyo pesa. Kwa hiyo ndio ushauri wangu, lakini tusapoti muziki wa Injili. Ya, tusapoti, sio kwangu tu.
Kama hutojali, una miaka mingapi sasa hivi Komando wa Yesu?
Ya. Kwa sasa.
Kiumri.
Sasa ni na 30.
Asante, Mungu akubariki sana.
Asante.
Nakutakia wakati mwema, nakutakia maisha marefu. Usisite, nimerudia tena, milango iko wazi. Una jambo lolote kwa Chomoza, basi karibu hapa muda wowote na tutakusapoti.
Asante, nashukuru sana.
Ubarikiwe sana.
Asante, nashukuru.
Chomoza, a hub of hope.